Naam, tukisalia katika suala hilo hilo la mawakili, mtazamaji, ni kwamba mawakili jijini Mombasa wameungana na wenzao kote nchini kususia vikao vya mahakama leo, wakilalamikia madai ya ufisadi ndani ya mahakama pamoja pia na kuzorota kwa uhusiano wa kikazi kati ya maafisa wa mahakama na mawakili. Wakizungumza nje ya mahakama Mombasa, mawakili hao wamedai kwamba ufisadi na visa vingine vya utovu wa maadili ndani ya mfumo wa haki vimeendelea kuchelewesha kesi na kukwamisha juhudi za kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki kwa usawa na kwa wakati. Wanasema malalamiko hayo yamewasilishwa mara kwa mara bila kushughulikiwa ipasavyo, hali ambayo wamedai kwamba imedhoofisha imani.
Together towards that democracy. If either one of the two fails, it means that the country is not going the direction that it's supposed to. So we're discussing issues of corruption, we're discussing issues of non-functioning registries, we're discussing issues of CTS systems not working, the filing system not working, dates for a matter that was filed this year has been given for next year, January.
Leo hii ni nafasi yetu kama mawakili kuwapigania. Wakati mwingi tunawapigania kotini, lakini kuna njia tofauti tofauti za kupigana.
Our clients are the ones who are telling us the judiciary is rotten. For us, we are representing them. Wanatuambia, why do I need to go to court, yeah, to get justice, whereas maybe the accused person ama the other party is fetching money na wanapatia ma judiciary officers.
Na wakati huo huo, mtazamaji, ni kwamba shinikizo linaendelea.